Popote ulipo, hujambo mtazamaji, karibu kwenye taarifa za Mbiu ya KTN alasiri hii. Jina langu ni Ali Manzu. Moja kwa moja mtazamaji, kukuarifu na baadhi ya taarifa ambazo tunaendelea kuzifuatilia ama nyingine ambazo tushazipokea ni kwamba maafisa 10 wa Baraza Kuu la Mitihani nchini wamebanduliwa ofisini na 9 ya hao wanatarajiwa kufika na kuandikisha taarifa na polisi kwa madai ya kuhusika katika udanganyifu wa mitihani ya mwaka jana. Ni hatua ambayo imechukuliwa na Waziri wa Ndani Joseph Nkaissery pamoja na Waziri wa Elimu Fred Matiang'i kufuatia agizo kutoka kwa rais kwamba hatua ichukuliwe ili kusuluhisha matatizo katika baraza hilo. Aliyekuwa naibu mhadhiri wa Chuo Kikuu cha Nairobi George Magoha amechaguliwa kuwa mwenyekiti wa bodi ya baraza hilo na kuchukua nafasi ya Kibiru Kinyanjui.
His Excellency the President directed my colleague, the Cabinet Secretary for Interior and Coordination of National Government, General Nkaissery, and myself to look into this matter and ensure that we mitigate the challenges at the Kenya National Examination Council, restore the integrity of the systems out there, and ensure that the organization is credible. We have spent quite some time and looked at several reports. We have received information from a wide range of sources, and I don't think it's fair for us to disclose those now.
Those people who are involved will have to be arrested immediately to record statements so that we start on a new chapter, so that we can give the new board the opportunity to begin afresh, so that the future of our national examinations are credible. And so the following people will be, if they have not yet been arrested, they should immediately report police station if they have not been arrested by now. And these are the following: Dr. Joseph Kivilu, Chief Executive; Ms. Ambia Noor, Senior Deputy Secretary, Examination; Mr. Maondu Matenzama Mandezewa, Deputy Secretary; Mr. Thomas Mackenzie, Principal Examination Secretary; Ms. Sarah Majani, Senior Deputy Secretary, Reprographics; Mr. Bobby Nyaga Mwai, Senior Deputy Secretary; Mr. Geoffrey Gitoko, Senior Deputy Secretary; Mr. Michael Ndua, Principal Supply Chain Management Officer; Mr. Richard Mwangangi, Deputy Secretary. These people are very, very much involved in what had happened in last year's examination.
Kwingineko mtazamaji, Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka IEBC imeelezea sababu za kufutilia mbali mpango wa Okoa Kenya. IEBC imesema kuwa baadhi ya waliounga mkono mpango huo walichora vikaragosi badala ya kutia sahihi kwenye nafasi ambayo iliwekwa. Pia makamishna hao wamesema kuna sahihi ambazo zilirudiwa mara kadhaa kando na nambari za vitambulisho zilizorudiwa, huku baadhi yazo zikikosa kwenye daftari kuu la wapiga kura. Mwenyekiti wake Issack Hassan amesisitiza kuwa tume hiyo iko tayari kuongoza shughuli za uchaguzi mkuu ujao mwaka 2017 na kuwataka wale ambao wanaotaka ibanduliwe wafuate taratibu kikatiba.
Some records were cancelled but were not countersigned, hence creating doubt over their validity. Also, there were records without ID numbers, while in other cases, one ID number appeared in several records. In other instances, some booklets had torn pages. Other cases, we found that the records entered bore either one name of a supporter, while others lacked names. And in others, multiple entries had the same name but different ID numbers.
The Commission is of the view that the Constitution does not limit how many times such initiative can be commenced. The promoters of the Okoa Kenya initiative, and indeed any other person, are free to exercise their rights to present fresh signatures for purpose of verification. In undertaking this exercise, the Commission would like to reiterate that the work was handled professionally, diligently.
If they have to start again, then they have to start afresh. Because The reasoning is this. If you appended your signature to the first initiative, you may have changed your mind the next time. So you have to seek a fresh mandate of the people for their signatures. And that's the reasoning why 1 million people must sign against their names.
Chama cha wanasheria nchini kimeandaa kongamano la kuwakaribisha viongozi wapya kufuatia uchaguzi wa mwezi jana. Kwenye kongamano hilo linalofanyika katika ukumbi wa Bomas hapa jijini Nairobi, Isaac Okero anakabidhiwa afisi rasmi na kiongozi wa LSK anayeondoka Eric Mutua. Mwanahabari Francis Mtalaki yupo kwenye mkutano huu ambao unaendelea hivi sasa, na labda tutazungumza naye kupitia kwa njia ya simu ili atuarifu na jinsi hali ilivyo kufikia sasa au namna shughuli hiyo inavyoendelea. Imefikia wapi ndugu Mtalaki kwa sasa?
Naam, asante sana Alimanzu. Kwa sasa basi Isaac Okero basi amekwisha kabidhiwa hatamu za uongozi za kipindi cha miaka miwili hivi, na ameweza kuzungumzia mambo matatu muhimu. Moja ni kuweza kuziba zile nyufa ambazo zimekuwepo katika siku za hivi majuzi kuanzia mwaka 2015, akisema kwamba atalenga kuwaleta wajumbe pamoja na kuweza kushirikiana ili kuweza kusukuma gurudumu la wanachama wa ama mawakili humu nchini. Na vile vile ameweza kuzungumzia ile ahadi ambayo iliweza kuitoa katika kipindi cha mwaka miezi siku 11 samahani, ambapo ni kuhusiana na leo jengo la makao makuu ya wanachama humu nchini ambayo yanafahamika kama Arbitration Center, akisema kwamba shughuli hiyo ama mradi huo basi ataweza kutupilia mbali jinsi wanachama walivyoweza kuzungumza katika lile kongamano ambalo lilikuwa mnamo Machi mwaka uliopita. Na vile vile ameweza kusema kwamba atalenga basi kuweza kutimiza yale ambayo yaliweza kuweza kujadiliwa katika kongamano la mwaka jana, ambayo ni kuweza kuongeza baadhi ya wajumbe na kuwa na wajumbe katika maeneo mengi ambayo ni maeneo ya matawi haya tunayozungumzia. Na vile vile atasema kwamba kulingana na wajumbe ambao wamekuwepo nao ambao ni zaidi ya mawakili 15,000 wamo humu nchini, basi na ikizingatiwa kwamba wanaongozwa na kundi la watu 13 pekee, hivyo basi linahitaji baadhi ya marekebisho. Hayo ni ndio mambo muhimu ambayo Isaac Okero ameweza kuyazungumzia kwa sasa. Na sasa ningependa basi nikuregeshe kwa Manzu kwa mengi zaidi.
Sana nadhani Francis Mtalaki itakuwa vema utukusanyie taarifa hizo ili tunazisubiri kwa taarifa zetu za KTN leo mwendo wa saa 1 jioni hii. Mtazamaji, na kama nilivyokuelezea hapo awali ni kwamba maafisa 10 wa baraza la mitihani la kitaifa la mitihani nchini KNEC walikuwa wamebanduliwa afisini ama walibanduliwa afisini mapema hii leo. Ili kutupa taswira zaidi ya kile ambacho kilichoendelea, mwanahabari mwenzangu Nick Wambua alikuwa katika mkutano huo na wanahabari mapema hii leo. Labda ni yapi mengine ambayo yalijitokeza kwenye mkutano huu ambao mliitwa mapema hii leo?
Asante sana Manzu, ni kwamba Wizara ya Elimu pamoja na Wizara ya Ndani imechukua hatua ambayo ni hatua madhubuti kuhakikisha kwamba udanganyifu ama yale makosa katika mtihani wa kitaifa basi yameweza kukamilika. Na hii ni baada ya matokeo ya mwaka jana katika mtihani wa shule upili ambapo Rais Uhuru Kenyatta alihuzunishwa sana na matokeo ya mtihani huu ambapo idadi ya wale wanafunzi waliokuwa wanadanganya katika mtihani ilipanda zaidi, na akaweza kuamrisha wizara hizi mbili kuweza kuchukua hatua kuhakikisha kwamba mambo haya yamekatizwa. Na hii leo aliye waziri wa elimu Fred Matiang'i pamoja na mwenzake katika wizara ya ndani Joseph Nkaissery wakachukua hatua kwa kuwatoa ama kuondoa katika baraza la mtihani watu 10 ama maafisa 10 ambao 9 kati ya hao maafisa wanafaa kukamatwa na kufanyia uchunguzi zaidi ama kuweza kuandikisha statement na polisi kuhusiana na mambo haya. Basi Manzu, ni kwamba wizara hii imeonekana kupitia kwa Matiang'i ikiwa macho zaidi kuhakikisha kwamba mambo haya yamekamilika. Mwaka jana zaidi ya wanafunzi 2700 katika mtihani wa KCPE waliweza kudanganya, ikiwa ni na zaidi ya 5,000 katika KCSE wakiweza pia kudanganya. Na hivyo basi Manzu, tunatarajia kwanza maafisa hawa 9 watakamatwa na polisi na kuweza kuandikisha taarifa na wao na kuhusiana na jambo hili labda kuleta tu mwangaza katika baraza lile kuhakikisha kwamba mitihani hapa nchini kama ilivyokuwa awali kwamba udanganyifu hautaendelea zaidi. Kwa Manzu.
Asante sana ndugu Nick Wambua, na statement kwa Kiswahili huwa ni taarifa Kumbuka agizo hili limetolewa ama limetoka katika afisi kuu ya Rais Uhuru Kenyatta, na tutakuwa tunawenye kulifuatilia ili kuona mwisho wake. Mwisho wa taarifa za Mbiu ya KTN mtazamaji, kwenye muda usiokuwa mrefu kupitia KTN News na rejea tena tuendelee na taarifa za leo mashinani.